Umesalimiwa. Hallelujah. I feel good to stand before you today. Praise the Lord. Na mnapendeza. Jipigieni makofi. Ushawahi kutwa na mtu akakwambia ucheke? Eh? Pastor Ruben, hebu cheka kidogo. Praise the name of the Lord. Mara mingi nimesimama hapa na kuna kitu nimekumbuka ya kwamba sifanyangi. I have a friend. I have one of my friends. Na ninataka our wife. Huyu ni rafiki yangu. Bwana sifiwe. Wakati nilikuwa nachagua kwa kikapu cha wengi nilichomoa huyo. Sara, mimi nilichomoa huyo. You know, sasa Sara ni agenda. And I thank the Spirit of God because He is much upon her. In the name of Jesus. Praise the name of the Lord. I want you just to take a very few minutes of your time. But I want you to prepare your heart to follow in the name of Jesus. I want you to tell yourself that I will come out of this place having that my level of faith has reached a new level in Jesus' name. Because the things that I'm going to speak here today, they are things of faith. Praise the name of the Lord. The Bible says that without faith we cannot please our God. Hatuwezi kufurahisha Mungu pasipo na imani. Hata ukisoma hiyo Biblia aje, my friend. Just habari yako. You're very smart. Praise the name of the Lord. Hiyo Biblia ukiisoma mpaka usome cover haitakusaidia kama hauna imani. In the book of Hebrews 4 verse 2. Hebrews 4 verse 2. This is what the Bible says. That they were all seated at the same preachings. They heard those preachings from Paul and other ministers of those times. Akina Paul walisaidika na hayo mahubiri. Wengine walisaidika na hayo mahubiri walioyapokea. Neno wote waliolisikia, akina Paul walikuwa wanasaidika. Lakini kuna kikundi ambacho bado kilikuwa kimekaa na hakijui ni nini inaendelea. Na ukienda kumaliza huu mstari, Biblia inasema ya kwamba kwa nini hiki kikundi hakikusaidika na yale maneno kilichosikia? Ni kwa sababu hakikuhesabu. How do you say? They did not mix. Hawakuunganisha walichosikia na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Walisikia, so hawakuunganisha neno walilolisikia na imani zao. Bwana atukuzwe. Neno unaweza lisikia kutoka Januari 1 mpaka Disemba 31, lakini ubaki vile vile ulizaliwa, kwa sababu imani yako iko chini. Praise the name of the Lord. Unasikia neno lakini hautaki kuiongeza imani. Praise the name of the Lord. Na kama Biblia ndio inasema ya kwamba without faith we cannot please our God. It means whether you read this Bible, the whole Bible, ukose Kuchukua neno hilo na uliongeze imani, itakuwa ya bure. It will not profit you. Praise the name of the Lord. Watu wengi wamepokea mahubiri kwanza kutoka kwa wahubiri wale wanajulikana zaidi, lakini kila wakati wakisikia Yesu ako east wanakimbia, wakisikia yuko west wanakimbia. Kwa sababu gani? Bado misingi ya imani zao iko na kasoro. Sasa imani yako iko aje? Msingi wa imani yako uko aje? Praise the name of the Lord. Kama do you see the way you are dressed today? Unaona hivyo umevaa leo ni kwa sababu ya kiwango cha imani yako mahali kimefika. Unaweza vaa vizuri. Hallelujah. You can do more and much, my friend, if your faith grows. Praise be to Jesus. And I believe the Spirit of God, why? Aliyeniambia nihubiri leo alitumika, Roho wa Mungu alipomuingia alifikiria mimi, ni kwa sababu kuna kitu Mungu aliona hiki Moses akienda akisema kitainua watu. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anataka imani yangu, imani yako iinuke ili tuweze kumfurahisha Mungu, ili aweze kututendea katika jina la Yesu. Do you know you can drive a Mercedes?
Tomorrow. Amen.
Unajiona na baiskeli, motorbike, my friend. You can drive that Mercedes. It is not impossible. It is very possible. Hallelujah. I have seen things. Nawaambia vile nimeona. Jana nilikuja saa 8 na nimechelewa. Na waonyesha wala nimechelewa. Nilikuja saa 8 nikawaamsha. Nikamwambia nataka kwanza tusikie vile mimi nataka watu wa Mungu wasikie kesho ili tujue kama kuna kitu. Hallelujah. Wakaanguka. Patience, nilisikia kama mtu kamekuja. Kameshindwa kukaa kwa bed. Tukakaa hapo, tumelala saa 10. Tukitafakari hii imani ni nini? And my wife was reminding me some days back, tuliingia kwa hii supermarket ya Naivas. Hatuna shilingi. I want to teach you about the faith. Concrete faith. Imani thabiti. Joseph, tuliingia tukaambiana, this is what we are going to show our God he can do. Tukachukua trolley, tukaweka mtoto hapa. Si unajua vile watu wale wako na pesa wanafanya? Si ndio? Sasa tuingie supermarket. Na hatuna pesa, usisahau hiyo, hatuna nini? Pesa. Tuko na mtoto wetu. Tukamweka hapa mbele kwa trolley. Ni mimi nasukuma, mama ni kuchukua, anaweka, anaweka. Praise the name of the Lord. Tukachukua vitu vya karibu 10,000 kwa hiyo trolley. Tunaishikilia vizuri. Tunaenda, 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 tunaenda. Wakati tuliona sasa maybe tuchukue trolley nyingine, tukaambia Mungu, this is like 10,000 and it is possible with you. We can do this. Tunakushukuru kwa sababu tumenunua, lakini tulitoka mkono mtupu. That is the faith I'm preaching on. Praise the name of the Lord. Tuliomba hapo, tukaambia Lazaro, unajua sasa unaomba kisiri. Ile umeshikilia tu trolley, kila mtu ameshika. Si mtoto hapo hapo. Mama ameshika pande hii na mimi pande hii. Tunaambia Mungu one day, one day, siku moja hii itafanyika. Hatukukaa sana. The faith, the level of faith that you're going to lift, there you are going to reach. In the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Kiwango Name of the Lord. Nilikuwa naendesha motorbike Nakuru. Saa hizo hata sikuwa na license. Nilikuwa na kafake Italy. Unajua tu interim kwa kitambo. Nilikuwa na kafake. Kalikuwa kama you know you are given for only 3 months that motor. And then it expires. Na nilitumia like 3 years. Very well. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu akanipatia license. Aliponipatia license nikiendesha motorbike nikamwambia hii motorbike karibu niue, sitaiendesha tena. Grow levels in Jesus. It is possible. Hallelujah. It is very possible. Mambo yasiyoonekana. The Bible says in the book of Hebrews 1 ya kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Onekana. Hayo mambo yasiyo ni ya kutarajiwa, mambo tarajiwa, lakini unayaleta yanakuwa kama yako hapo. Bwana asifiwe sana. Hebu fungua na mimi, sikuwa nataka tusome mistari mingi. Warumi 4, Warumi 4. Joseph, uko hapo?
Nataka tusome 8.
Warumi, Romans 4.
Romans,
Romans 4. Usome, utaanza 19 alafu urudi 18. Romans 4. Kuna mtu amefika?
yes.
Na Kiingereza anza 19 alafu urudi.
Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years old, and Sarah's womb was also dead.
Hiyo ni 19.
18.
Sasa unajua ni Moses leo anahubiri. Rudi hapa juu.
Verse 18.
18.
Against all hope,
No. Hebu rudia.
against all hope.
Kiswahili inasema aje? 18.
18. Inasema hii inasema Abrahamu ali
18.
18. Not 19, 18. 4:18.
hii ni 18. Tena angalia version nyingine ya Kiswahili.
Hebu nisome. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Alifanya aliamini kwa kutarajia yasiyoweza.